Ambayo awali tulikuwa tunapata milioni 700 peke yake. Leo tunapoongea tunapata bilioni 2.2. Lakini kama mnavyojua, wilaya yetu imebarikiwa kuwa na mvua nyingi katika kipindi cha mwaka. Wakati mwingine barabara zetu tunazitengeneza ndani ya muda mfupi zinaharibika. Kwa hiyo mahitaji katika barabara zetu zote ni makubwa. Kwa hiyo nikiomba mkipata barabara moja kwa mwaka au mbili, tusije tukaona kwamba hatupendwi. Ni kwa sababu wataalamu wetu wameendelea kugawagawa kila sehemu kuhakikisha kwamba na kule kwingine wanakugusa. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha tunasimamia na kuhakikisha kwamba barabara zetu zitaendelea kutengenezwa kwa kiwango kizuri, ili angalau barabara iweze kudumu miaka miwili hadi miaka mitatu. Hiyo tunakuwa tumeiacha, tunaenda nyingine nyingine. Ukimaliza miaka mitatu ndani ya kata, ukirudi hata ile ukirekebisha, marekebisho yanakuwa sio makubwa. Ni kutuongezea bajeti kutoka milioni 700 mpaka bilioni 2.2. Pongezi nyingi kwa Mama Samia. Lakini la pili, ofisi yetu ilikuwa haina gari. Nilivyokuja, kitu cha kwanza wataalamu waliniambia, mbunge, hatuna gari. Ukiwaita inakuwa ni shida kufika kwa wakati, lakini wakijikongoja na ile gari iliyopo wanaharibikiwa njiani. Kwa hiyo kwa kweli katika kazi hiyo ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini kama mlivyonituma kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani tulipambana. Tunaona gari mpya iko pale imepanda, yenyewe ni pongezi kwa Mheshimiwa Rais ambaye aliona uhitaji wetu huo. Waheshimiwa wananchi, leo ninayo mengi sana ndani ya wilaya yetu, tunaona maji, lakini na sehemu nyingine mradi kama wa kwetu ambao uko hapa uko katika kata zaidi ya 5. Tunao mradi kama huu Kitobo katika vijiji vyake, tunao mradi kama huu Ishozi, nimetokea huko leo katika vijiji 4. Tunao mradi kama huu kule Buyango katika vijiji viwili Rwamachu na Rutunga, lakini utaratibu wa mradi huu kuanza kule Kashenye katika vijiji 3 huko unaendelea. Lakini haya maji yote yakifunguka, wilaya Missenyi tutakuwa angalau tunakaribia kwenye 85% ya kupata maji safi na salama chini ya mita 400. Kwa hiyo tutakuwa tumemtua mwanamke ndoo kichwani. Jamani, hiyo nayo ni hatua.